Ifikiapo Jumanne wiki ijayo, wanafunzi kote nchini watakuwa wanaingia madarasani miezi miwili baada ya likizo ndefu. Na katika harakati za kufaulisha kalenda elimu mwaka wa 2024, wazazi na wanafunzi wametiririka katika maduka ya vitabu na sare za shule. Na katikati mwa mbio hizo za mwisho wa matayarisho haya, wazazi wameangua kilio cha gharama ya juu ya maisha, hasa katika sekta ya elimu.
In every grade 1 intake, a parent is told to come with a desk. And when you bring a desk, a little desk which is chargeable, you are told to take the desk back home and bring cash money. The cash money which are never receipted.
Nimenunua 11,000 sasa kwa moja na pia ni kama ngiri 12 na sasa ijamalizia, kuna zingine nimenunua bado sasopin matrosa hivyo.
Kwengineko, kaunti ya Kisii, wazazi kutoka eneo bunge la Kitutu Chache South wamejitokeza kwa idadi kubwa, lengo likiwa moja, kuchukua cheti cha ufadhili wa elimu. Hata hivyo, kurauka kwao kulikumbwa na mshangao wa kutokuwepo kwa cheti za fedha hizo, jambo lililowajaza jazba.
Tunakuomba Mheshimiwa Simba Arati, tunakuomba tupatie basari. Tunakuja hapa asubuhi tunaambiwa ati basari inatoka saa 2 na saa hii ni saa 5. Tunakuomba tupatie basari ya njaa inatuuma.
Tuko hapa kuongoja ma forms ya bursary, tunaendelea kumaliza muda bila kuona matokeo.
Na kutokana na hasira ya wazazi hao, mwenyekiti wa ufadhili wa elimu Peter Makore alilazimika kujitokeza na kujitetea ili kuokoa hali.
Asubuhi tumeshangaa kupata watu wengi kwa ofisi wakihitaji bursary forms ambazo waliona kwa mitandao na governor alitangaza katika media kuwa zitatolewa kuanzia tarehe 1st. Kafikiria watu wakaona tarehe 1st kulikuwa public holiday. Leo watu wamejaa kwa ofisi wanahitaji bursary forms. So nilikuwa namuomba Mheshimiwa Governor kama inawezekana, hata ikiwa ni leo, atuletee hizo bursary form tusaidie watu, ndio kwa sababu yeye ndiye aliongea on medias.
Gavana, na kuomba kwa hisani yako, unapotoa taarifa ambayo inahusisha mwananchi, unafaa kufikiria vizuri kabisa, ujue tarehe 1 hiyo ambayo ulikuwa unatangaza bursary zinakuja. Sasa wananchi wako hapa na shida, niwaambie namna gani?
Na hatimaye kaunti ya Kwale hali ilikuwa tofauti. Wazazi huku walifaulu kutabasamu baada ya kitita cha shilingi milioni 100 kutolewa cha ufadhili wa elimu. Akizindua mradi huo wa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi, gavana wa Kwale Fatuma Achani ametaja kuwa kitita hicho ni kati ya shilingi milioni 500 za kaunti zinazokusudia kufaulisha mpwito wa 100% wa masomo.
Utaweza kupata barua pamoja na photocopy ya ile check. Sijui kama tunaelewana. Kumaanisha kama Kwale High ina wanafunzi 30, kila mzazi atapatiwa ile barua ambayo ina indicate watoto wote wamepata nini. Hiyo pia inaonyesha transparency.
Aidha, kwa watahiniwa watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, wameahidiwa fedha zao zitatoka katika muda wa wiki mbili.
Mbili hazitaisha, mtaitwa tena mpewe cheki.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.